Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kikosi kipya, kikosi cha wekundu wa Msimbazi kuelekea msimu mpya wa mwaka 2023, ambapo kwa upande mwingine tunaona tayari baadhi ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba wameweza kujipatia namba za kudumu katika kikosi hiko, huku Simba kwa sasa ikienda kufanya maboresho katika dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo kwa upande mwingine kuna baadhi ya wachezaji watakwenda kusajiliwa na moja kwa moja watakwenda kuingia katika kikosi kipya cha klabu ya soka ya Simba. Ikumbukwe Simba ndio wakilishi pekee kutokea katika nchi ya Tanzania ambao wanakwenda kutuwakilisha katika michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kwa mujibu wa viongozi wa klabu ya soka ya Simba, Simba inakwenda kufanya usajili katika yale maeneo ambayo yameonekana kuwa madhaifu, yani kwa maana kwamba yana changamoto. Kwa hiyo usajili tayari umeshaanza kufanywa kimya kimya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kabla ya kuendelea mbali kwenda kukujuza kikosi kipya cha mabingwa wa nchini Tanzania, Simba Sports Club ambao wanatuwakilisha katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Hebu gonga like video hii, alafu nenda eneo la comments ka comment kwa upande wako unaishabikia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani, alafu nenda katuambie kwa upande wako unaipenda Simba kwa asilimia ngapi? Ifahamike asilimia ni 100%. Sasa nenda eneo la comment ka comment, kama ni 100%, asilimia buku, asilimia sifuri, basi nenda eneo la comment ka comment kama ni mdau kindaki ndaki wa klabu ya soka ya Simba. Usisahau tu kulike video hii, na kama ni mdau wa Simba, embu share katika magrupu ya wanasimba wenzako ya WhatsApp au Facebook ambao watakwenda kujionea kikosi kipya cha wekundu wa Msimbazi. Sasa kwa upande mwingine, kwa mujibu wa taarifa ambazo tumeweza kukipata, kikosi cha wekundu wa Msimbazi kipya kitakwenda kuwa na wachezaji wasiopungua 28, kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji tayari watakwenda kuachwa katika kikosi hiko, huku Simba ikienda kufanya maboresho, yani kusajili wachezaji wapya ambao wataweza kuifanya Simba kuwa bora, kuweza kucompete ama kushindana katika mashindano ya ndani, yani ligi kuu Tanzania bara na kombe la FA, na kwenda kushindana katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Ikumbukwe malengo ya Simba ni kutoa kombe la ligi kuu Tanzania bara, kombe la Azam Sports Federation Cup, bila kusahau malengo mengine ya klabu ya soka ya Simba ni kufika hatua ya nusu fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua hili. Kama Simba ikiamua kusajili wachezaji wazuri, basi itaweza kufikia malengo ambayo wameweza kujiwekea. Sasa kwa upande mwingine, hichi ndicho kikosi cha kwanza, kikosi kipya, kikosi cha wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambacho kitakwenda kufanya poa ndani ya msimu wa mwaka 2022-23. Tukienda kuanzia mfumo ambao utakwenda kutumika kama kawaida ni 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao unapendwa sana sana kutumiwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Ifahamike kwa upande wa golini atakwenda kusimama Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula ni miongoni mwa golikipa ambaye anafanya vizuri katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Aishi Manula atakwenda kusimama langoni akisaidiana na golikipa namba 2 Beno Kakolanya na golikipa namba 3 Ali Salim. Kwa hiyo kikosi cha wekundu wa Msimbazi golini atakwenda kusimama Aishi Manula. Lakini kwa upande wa fullback namba 2 ni Shomari Salum Kapombe. Hakika kila mtu anaujua uwezo wa mwamba huyu Kapombe. Ni kibeki ambaye anajua kupandisha mashambulizi na anarudi kukava eneo lake, yani kurudi kuzuia. Lakini Kapombe atakuwa akisaidiana na Israeli Mwenda ambaye naye pia ni miongoni mwa mabeki ambao wanafanya vizuri katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini katika ubavu wa kushoto, yani fullback namba 3 ni Mohamed Hussein Tshabalala. Mchezaji huyu ndiye team captain kwa kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi. Mohamed Hussein Zimbwe Junior JR. Hakika kila mtu anamsifia mchezaji huyu kutokana na uwezo wake wa kupiga cross, kushambulia na kudefense, yani kuzuia. Kwa hiyo Mohamed Hussein atakwenda kusimama namba 3, lakini atakuwa akisaidiana na Gadiel Michael Mbaga.
Lakini kwa upande wa mabeki wa katikati nambari 4 ni Joash Acheni Onyango. Joash Acheni Onyango ni miongoni mwa beki ambaye ameweza kujizolea namba ya kudumu chini ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kutokana na uwezo wake ambao anauonyesha wa kupambana anapokuwa uwanjani. Kwa hiyo Onyango atakwenda kusimama namba 4 akisaidiana na Kennedy Juma. Kwa hiyo namba 4 ni Joash Onyango. Lakini namba 5 ni Henoki Inonga Baka Varane. Henoki Inonga Baka Varane hakika ni miongoni mwa mabeki ambao wanafanya poa sana katika ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo ataendelea kuaminiwa katika eneo la beki wa katikati kama namba 5, lakini atasaidiana na Mohamed Ouattara Momo. Kwa hiyo Mohamed Ouattara Mo atakwenda kusimama namba 5 pale Henoki atakapokosekana, lakini beki namba 5 ni Henoki Inonga katika kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi. Lakini kwa upande wa namba 6 atakwenda kusimama Sadio Kanouté aka Putini. Sadio Kanouté ni miongoni mwa mabeki, miongoni mwa viungo ambao wanafanya vizuri katika eneo la namba 6. Hakika ni mchezaji mwenye uwezo wa hali ya juu, ni mchezaji mwenye uwezo wa kukaba na kunusa hatari. Kwa hiyo atakwenda kusimama namba 6 huku akisaidiana na Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu. Lakini kwa upande wa kiungo mwingine namba 8 atakwenda kusimama Biaruanga Bobos. Biaruanga Bobos ni ingizo jipya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ambapo kuna taarifa mara baada ya mchezaji huyu kumaliza mkataba na Vipers ya nchini Uganda ni kwamba klabu ya soka ya Simba imeweza kuinasa saini ya mchezaji huyu. Kinachosubiriwa ni kutambulishwa tu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Biaruanga Bobos ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana. Kwa hiyo ataweza kusimama namba 8, lakini atasaidiana na Mzamiru Yasin Selemba. Hakika Mzamiru ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa. Kwa hiyo kuja kwa Bobos kutamfanya Mzamiru kusugua. Bobos ni kiungo ambaye ana mapafu na anajua kupiga nje ya box na anajua kunusa hatari kushambulia. Kwa hiyo Bobos ataweza kusimama namba 8. Lakini kwa viungo washambuliaji watatu wa juu, namba 7 atakwenda kusimama Victorian Adebayo. Adebayo ni ingizo jipya katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tayari viongozi wa Simba waliweza kuwasili katika nchi ya Morocco kuinasa saini ya Mnaija huyu, ambapo tunaona ameshindwa kupata nafasi katika kikosi cha RS Berkane. Kwa hiyo Simba za ndani kabisa ni kwamba Adebayo ameshakamilisha usajili, kinachosubiriwa ni kutambulishwa tu. Kwa hiyo atakwenda kusimama namba 7 akisaidiana na Agustine Okra the Magic. Lakini nambari 11 wa klabu ya soka ya Simba atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Moses Phiri. Moses Phiri atakwenda kusimama nambari 11 akishambulia kwa kuingia ndani. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sasa, na ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaongoza kwa kufunga magoli kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo atakwenda kusimama nambari 11, ni namba ambayo pia alikuwa akicheza katika klabu ya soka ya Zanaco. Kwa hiyo kwa upande wa Moses Phiri atakwenda kusaidiana na Sadio Ntibazonkiza, ambapo Simba kwa upande mwingine wameweza kuinasa saini ya Sadio Ntibazonkiza, Mrundi huyu ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya soka ya Geita Gold. Lakini kwa upande wa namba 10 kiungo wa katikati atakwenda kusimama mwamba mwenyewe Triple C, Clatous Chama the Triple C, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya poa sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini mchezaji huyu atakwenda kusaidiana na mchezaji anaofahamika kwa jina la Pape Sakho pamoja na Peter Banda katika eneo hilo la namba 10. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunamwona Mwamba Lusaka atakwenda kujizolea ufalme wake kwa kusimama nambari 10. Lakini kwa upande wa striker mshambuliaji nambari 9 ni Sesa Lobi Manzoki. Simba wameweza kuinasa saini ya mchezaji huyu raia wa Afrika ya Kati ama Center of Africa. Kwa hiyo kwa upande mwingine Manzoki atakwenda kusimama nambari 9 akisaidiana na John Raphael Bocco Adebayo. Lakini kwa upande wa wachezaji wa akiba ambao watakuwepo wengine, kutakuwa na Kibu Dennis, Kevin Nashoni, ambapo Simba kuna taarifa wameweza kuinasa saini yake, Jimson Mwanuke, au ndio wachezaji na kikosi kipya cha wekundu wa Msimbazi, ambapo kikosi hiki kitakuwa na idadi ya wachezaji 28.
Nenda eneo la comment ka comment kwa mziki huu wa Simba kwa kikosi hiki. Je, unaiona wapi Simba kuelekea kimataifa? Je, kikosi hiki kitaweza kuifikisha Simba hatua ya nusu fainali mpaka fainali? E bwana, nenda eneo la comment, usiache kumwaga makopa kopa kama unaipenda klabu ya soka ya Simba, na kama bado huja like video hii, kama tulivyokuambia hapo awali, hebu fanya kulike. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.